Esther Simoni, nafanya soko la Kambarage. Sisi tunaomba kama serikali tutetee wanawake, tunanyanyasika, na watupunguzie kodi ya meza, watufanyie shilingi 5,000. Biashara hamna wateja soko la Kambarage. Tunamwomba Mama Samia atutetee katika soko letu la Kambarage na tuangalie sisi wanawake tunavyonyanyasika. Tunahangaika sana na watoto, lakini na huku tunanyanyasika. Kama siku ya leo ya Jumanne tumefungiwa banda, hatuna sehemu ya kula leo.
Unaweza ukawa na beseni moja la matembele msusa wa shilingi 500, lakini unaomba shilingi 10,000, utaitoa wapi? Huku unadaiwa kodi ya nyumba nyumbani, una familia inahitaji kula. Saa ngapi utaipata shilingi 10,000 ya ghafla? Tupunguziwe kodi au kiparata kirudishwe. Eiza kama ni shilingi 5,000 kwa mwezi tuko tayari kutoa, lakini shilingi 10,000 imetuia ugumu, soko letu halina wateja.
Mimi ninaitwa Daudi Kitila, ni mfanyabiashara tu mhangaikaji wa soko la Kambarage. Lakini kama manispaa ingeligundua hilo, ni mara kumi ingekuwa inakuja inadai hata shilingi 300 kwa siku au 200, kwa sababu ukimlimbikizia huyu mtu anayeuza biashara hizi za kuoza kwa mwezi shilingi 10,000 inamshinda, lakini kwa siku ukienda shilingi 300 si anaiona ndogo. Kwa hiyo hata wao watajipatia kipato kwa njia hizo tu ambazo wangalipata hela kwa wakati bila usumbufu wowote. Hivyo kama wanavyotaka kwa mwezi wasubiri shilingi 10,000, watafungia biashara zote zitaoza kama zinavyooza tu hivi sasa. Maana mvua zinanyesha, watu hawauzi, lakini mtu ni rahisi hata akisema akamuomba jirani yake nipe 200, nipe 300, basi wanamkatia risiti yake. Kwa mwezi nao wanapata pesa zao zinakuwa nzuri.
Ni kweli kama hivi matunda yanavyooza hivi na serikali imefunga, tukianza kuuza hapo wanasema tumekeuka utaratibu waliochukua. Na mifumo ya biashara sasa hivi ni migumu. Ni bora urudishe mifumo ya 300 300 kila siku, ambayo siku mtu hana, anakuwa siku akiwa na biashara meza akipita pita hapo anachukua hiyo 300, anakuwa mtu amelipa ile 300 300, lakini ya mwisho wa mwezi shilingi 10,000 inakuwa siku nyingine mtu anakuwa hana biashara ile. Meza inakata siku tatu haifanyi kazi, hata wiki haifanyi kazi. Siku akipata kazi siku moja.
Mimi bwana, kwa kweli si mwezi wa pili nimelipa, lakini nimekuja kufungiwa, naambiwa kwamba bwana nataka hela sasa hivi, na mimi sijapata hiyo shilingi 10,000 mwezi wa pili, kwa nilijaliwa nilipata. Sasa hivi kwa kweli biashara zimekuwa ni mbaya. Biashara kwa kweli sisi zimekuwa utokaji ni wa shida, lakini nimwambia kwamba nisubiri, lakini kwa kweli meza ikafungiwa.
Kwanza kama mwenyekiti wa soko nilishampa taarifa mkurugenzi. Sisi uchumi wetu ni mgumu, ila tunaweza kulipa kidogo kidogo mpaka ile hela shilingi 10,000 ya mwisho wa mwezi kafanyaje itakamilika. Sema wafanyabiashara wameshakuwa na system fulani kwamba wakigoma labda watasamehewa, lakini kodi iko pale pale. Hatua zilizochukuliwa za kwanza ni kuwapunguzia kwamba leo imefika mwisho wa mwezi natakiwa nitoe 10,000 papo kwa papo. Maisha ni magumu, na ndio maana nilimuomba naye akanisikiliza, sawa. Na ninapokuona kwamba ugumu umekuja, namwambia tuvushe angalau mwezi tusilipe, sawa, lakini kodi iko pale pale. Humu kuna watu wameshasamehewa zaidi ya miezi 5, sawa. Mtu anadaiwa anakuambia tu ya cancel, tuanzie hapa moja twende mbele. Sasa unataka mtu akubebeje?